Back to you na ngoma yako ambayo imefanya vizuri sana. Huenda ndo ngoma yako yenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki.
Ni kweli ndio hela ambayo nilipochukua mziki wake wa YouTube kwanza nikasema asante mziki.
Ngapi umechukua?
Siwezi kuambia why, niache kidogo. Kuna kiumbe kinaitwa George. Bwana G.
Bwana G.
G aishi miaka mirefu sana.
Yeah.
G ametisha mwanangu sana.
Lakini ngoma kubwa katika muziki wako.
Sio katika mziki wangu, hata katika miziki yote, sio singeli tu. Singeli ile ngoma pita huko ni kubwa sana. Alafu ile ngoma haijabahatishwa. Ule ni mwanzo wa step nyingine. Kwa ngoma inayokuja ni kubwa kuliko ile. Kama unabisha babangu, tupo hapa.
Lakini umekuwa ni mbunifu sana, ili nikusifie, umekuwa mbunifu sana kwenye tungo zako. Sasa ngoma zako nyingi zinakuwa zinafikirisha, lakini pia zina ujumbe fulani ambao sio rahisi rahisi. Tukiangalia ngoma zako zilizopita, nini huwaga unafikiria unavyotaka kuandaa ngoma yako?
Mimi kiukweli ni kama karama tu Mungu amenijalia na nisikuongopee kakaangu. Ngoma yani ngoma zinazokuja kutoka ni tatizo. Tatizo kwa wasanii wa singeli ni tatizo. Kuna namna natafuta ya wao yani waendelee kusurvive. Nitafanyaje yani na mimi nahitaji kutoa. Yani nitoe yani ngoma ziende na wao waendelee kusurvive, kwa sababu kuna ugumu utakuwepo. Yani mawili, wao survive nyimbo zao zisisikike au nyimbo ziende wao wasipate show. Yani ndio najaribu kuangalia nitawasaidiaje wenzangu. Babu nyimbo zinazokuja ni noma sana. Ningeweza kubananisha pita huko na nyingine, lakini kwa ngoja nipo pumzike kidogo. Kaka Bakari. Kaka Bakari. Shika.
Dulla, kingine nataka nikuulize wewe ni kuhusiana na ndoa yako. Ni haiko hai kweli?
No comment.
Lakini sasa hivi kwenye mahusiano?
No.
Au kwenye mahusiano?
Sipo.
Nini kimetokea?
Sipo tu, nimeamua.
Lakini watu wanasema ni mtu wa toto sana. Yaani Dulla yani mmoja kati ya
Asha. Asha.
Kamera wanapenda, yani kila sehemu lazima ajulikane yupo.
Eti Asha.
Nani?
Eti Dulla ni mtu wa toto sio wa toto.
Ni malaya mbwa.
Eh? Dulla.
Hajawahi kulala bila dem, mi dada yake na
Anjella sijamuona siku hizi.
Anjella yupo.
Anjella yupo?
Yupo yeye.
Okay, ni mshikaji wako sana siku hizi.
Rafiki yangu sana. Wewe elekea una point, nenda kwenye point.
Ni mshikaji wako, umekuwa ukimshauri kwenye muziki.
Mtulivu sasa hivi katulia.
Umekuwa ukimshauri kwenye muziki kwa namna moja au nyingine baada ya sakata lake lile na Konde Gang.
Ni mtu ambaye ametulia, yuko normal, kwa hiyo hana shida Anjella.
Lakini nyinyi washikaji wenu ulianzia lini?
Kwa nini Anjella kwanza? Kwa nini usiniambie wewe?
Yaani mko close sana tofauti na vile nilikuwa nategemea mimi. Yaani kuna namna fulani, kuna picha zenu nimeziona nikasema
Ushaona picha yangu mimi na Anjella?
Mimi na mafaili yako mpaka Zanzibar. Mpaka Zanzibar.
Nazalilika.
Kama umeshazalilika tayari. Mpaka Zanzibar mmeenda mimi. Mimi najua yote ndugu yangu. Mlikuwa mnashoot video Zanzibar? Mlikuwa mnashoot video?
Sikia mzee.
Mlikuwa mnashoot video Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar ulienda naye na mlikuwa na boti moja na mimi kuna mshikaji wangu aliniambia bana Dulla huyu na Anjella mpaka Zanzibar mkalala hoteli moja.
Sijawahi kwenda Zanzibar na Anjella.
Yaani kila kitu nilikuwa najua, nikasema Dulla nikikuta nitamuuliza, lakini japo
Sijawahi kwenda. Kaka, naomba hii interview nikatishe mimi. Na nisikilize.
ngoja, by the way, ngoja basi tulimalize.
Naomba mimi nikatishe interview.
Yuko fresh.
Iko fresh.
Ni mwanamke namna gani?
Anjella bwana hana shida. Yaani bwana kusema mwanamke aina gani, yani kama vile namzungumza mwanamke wangu.
Una date naye na hizo ni taarifa mbona zipo ndugu yangu? Mimi ninazo
Hizo habari zinazushwa tu bwana.
Lakini ni mwanamke namna gani?
Anjella ana shida, mimi ninavyomuona ana shida. Nikimwona mitandaoni anavyoongea ana tatizo.
Leo nilitegemea utakuja naye.